Katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tabitha, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malikia badala ya Vashti. Ndipo mfalme alipowafanyia karamu kubwa maakida wake wote na watumishi wake, yaani karamu ya Esta. Akafanya msamaha katika majimbo yote, akatoa zawadi sawasawa na ukarimu wake. Twende mstari wa 20 sasa. Esta ameshapata kibali, Esta ameshakubaliwa, yuko ikulu sehemu yake sasa. Mstari wa 20 unasema hivi: Esta alikuwa hajadhihirisha jamaa yake wala kabila yake kama vile Mordekai alivyomuagiza. Kwa nini? Kwa maana Esta alikuwa akiyashika maagizo ya Mordekai vile vile kama wakati alipolelewa naye. Haleluya. Esta ilipofika zamu yake kwenda kwa mfalme kama mabinti wengine walivyokuwa wanakwenda, nikwambie walikuwa matroni wawili, Shaashgazi na Hegai. Huyu Hegai alikuwa anawafundisha mabinti vile mfalme anavyotaka ukienda mbele yake, anawafundisha na kuwaelekeza. Na Biblia inaonyesha Esta kwa sababu alikuwa anashika mafundisho hata akiwa kule ngomeni kwa Hegai mtunza hawa wanawake, alimsikiliza vizuri sana huyu Hegai. Lakini kuna mwingine alikuwa anaitwa Shaashgazi. Huyu Shaashgazi yeye alikuwa anawaambia tu wasichana tu, fanya chapchapu, unaenda kwa mfalme, jitokeze namna yoyote ile. Vitu vilikuwa vingi. Kumbuka hapo ni kwa mfalme wa Uajemi, vitu viko vingi. Sasa unachukua tu unachotaka, beba, pita mbele ya mfalme. Si haijaandikwa, lakini nachelea kwamba wengine wengi walikuwa wanatoka na vitu vingi sana, kwa sababu Biblia inasema Esta alikwenda na vitu vile ambavyo Hegai alikuwa amemweleza. Hakuwa na vitu vingi, hakubeba vikorokoro vingi sana. Na alipotokeza Esta mbele ya mfalme, maandiko yanasema watu wote waliomuona wote kwenye ile sherehe akapata kibali na neema. Haleluya! Akapata kibali mbele ya watu wote. Akaenda Esta akapita mbele ya mfalme. Mfalme alipomtazama Esta, Biblia inasema mfalme akainua fimbo. Maana yake Esta amekubaliwa kuwa malikia katika nchi ya ugeni. Haleluya. Na maandiko tunaendelea kusoma mstari wa 20 nasema, hata hivyo Esta alikuwa hajadhihirisha kabila lake wala jamaa yake kama vile alivyoambiwa na Mordekai tangu alipolelewa. Shida kubwa ya Ukristo wetu ni kusikia mafundisho na kutodumu katika mafundisho. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41 na 42, wale watu waliolipokea neno la Mungu wakati Petro alipohubiri siku ile ya Pentekosti, wale watu 3,000, Biblia inasema wakadumu katika fundisho la mitume, wakadumu kwenye mafundisho, wakasimama, wakatembea na mafundisho. Hamu yangu na kiu yangu wa FPCT, tudumu katika mafundisho ambayo tumefundishwa. Mafundisho tuliyofundishwa ya FPCT kutoka Biblia ni mafundisho ya msingi sana. Mafundisho yanaonyesha watumishi na Wakristo wenye unyenyekevu. Mafundisho yanaonyesha watumishi na Wakristo wanaomjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mafundisho yanaonyesha Wakristo wa KFPCT waliokubali kujazwa na Roho Mtakatifu. Hayo mafundisho tukisimama nayo, tukatembea nayo vizuri. Esta alionana na mfalme Ahasuero. Sisi tukitembea vizuri na mafundisho hayo, tutaonana na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Esta akawa pale sasa amepata nafasi ya umalikia, lakini hajadhihirisha kabila lake, hajataja ukoo wake kama Mordekai Alivyowafundisha. Paulo mtume akifundisha katika Timotheo wa pili mstari wa pili anafundisha maneno haya. Timotheo wa pili mstari wa pili, Paulo mtume anafundisha mambo haya. Anamwambia Timotheo, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha watu wengine. Kuna mambo Paulo alimfundisha Timotheo na akamwona Timotheo ni mtu ambaye anasikiliza mafundisho na kuyatendea kazi. Paulo anamwambia Timotheo, yale mambo uliyoyasikia kwangu, yale niliyokufundisha mbele ya mashahidi wengi, hayo mambo ukawafundishe na watu wengine waaminifu watakaofaa na kuwafundisha watu wengine. Hamu ya moyo wangu wote tuliokaa katika kongamano hili tangu tumeanza mpaka leo, tumejifunza mambo mbalimbali. Tumejifunza umuhimu wa Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu, vipawa vya Roho Mtakatifu. Tumejifunza namna ya kumtumikia Mungu, namna ya kutembea kwa Bwana. Haya mambo tuliyoyafundisha mbele ya mashahidi haya, nendeni na ninyi mkawafundishe watu waaminifu wakayashike mafundisho haya. Haleluya. Timotheo wa pili mlango ule wa 4, mlango wa 3 mstari wa 13 na 14. Tunaangalia siri ya kwanza ya Esther ya kushika mafundisho na kuyatendea kazi. Paulo mtume kwa Timotheo mlango wa 3 mstari wa 14 na 15. Bali wewe ukae katika mambo, ngoja tuanzie 13. Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yanaweza kukuhekimisha hata kupata wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Paulo anamwambia Timotheo, waovu na wabaya watazidi kudanganya na kudanganyika, bali wewe ukae katika yale uliyofundishwa, na wewe unajua ni kina nani ambao walikufundisha. Tunajua imani yetu ya Pentekoste, imani yetu ya neno la Mungu. Tunajua wamishonari kutoka Sweden walitufundisha hiyo, tunajua. Tunajua wazee kama wakina Andrea Shimba, wakina Alice Kapiga na wakina Mzee Sengati na wengine wote ambao walisimama kufundisha mafundisho. Tunajua tangu utoto waliotufundisha. Haleluya! Tunajua mafundisho ya msingi, mafundisho ya wokovu ulio sahihi, mafundisho ya wokovu wa kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, mafundisho ya kujazwa na Roho Mtakatifu, mafundisho ya unyenyekevu. Hilo ndio kanisa la Mungu, kanisa la Pentekosti ambalo tunajua msingi wa mafundisho yake. Haleluya! Hayo tukae kwenye hayo. Haleluya! Tukikaa kwenye mafundisho hayo, Paulo anamwambia Timotheo, unajua ni kina nani waliokufundisha. Si kurukia rukia tu na upepo, kesho unashika. Unajua ni nani wamekufundisha mafundisho ambayo hayo hata ukiwaeleza wengine wataamini kile ulichofundishwa. Hapa tunachoangalia siri ya ushindi wa Esther ni kuyasikiliza mafundisho na kuyatendea kazi. Siri namba 2, aliyatoa maisha yake kiasi cha kufa. Ukitaka kufanikiwa katika maisha ya Kikristo, usiogope swala la kufa. Usiogope kama Mungu anasema na wewe kumtumikia Mungu, usiogope swala la ushindi wa Esther. Mojawapo aliyatoa maisha yake kiasi cha kufa. Soma Biblia hii, watu wote waliokuwa wanamtumikia Mungu waliyatoa maisha yao, wakampa Mungu nafasi ya kwanza, kwamba Mungu ndio wewe, maisha yangu yako kwako. Paulo anasema sina ninaloweza kulichagua, kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Ni faida. Nasongwa kati ya mambo mawili. Alikuwa ameyatoa maisha yake kwa Kristo. Anasema katika Matendo ya Mitume ile sura ya 20, anasema hivi, Si yahesabu maisha yangu kama kitu cha faida kuliko kumaliza ule mwendo wa huduma niliyoitiwa, mwito niliyoitiwa. Kijana, usianguke kwenye wokovu, simama na Yesu. Nasema simama na Yesu. Mama, shikamana na Yesu. Mpendwa, shikamana na Yesu. Mama mmoja wa Kimasai kule kwetu Tanga miaka ya nyuma alikuwa ameokolewa na Yesu pamoja na mume wake, jamii ya Kimasai. Na yule Masai alikuwa na ndugu zake wengine. Yule mama akaumwa, tukamwombea, tukamwombea, lakini akawa hajapona. Akapelekwa hospitali mbalimbali, akatibiwa, lakini akarudi hajapona. Tukamwombea akawa na nafuu nafuu, lakini akawa hajapona, akawa bado anaumwa. Tukampeleka hospitali moja kule Lushoto, eneo la Bumbuli, kukapelekwa yule mama. Baba zake wa kabila lake la Kimasai, wazee wa Kimasai ambao hawajaamini, wakaja kwa mume wake wakamwambia, we, hii mitoto yetu imeugua, imeombea haiponi, imepeleka kila hospitali haiponi, achia mimi. Yaani achia mimi nipeleke kwa nani? Kwa waganga wa kienyeji. Yule mume wake akasema tumuulize yeye mwenyewe. Yule mama alikuwa amelala kwenye kitanda hospitalini. Akaambiwa kwa Kimasai, tumekuja kukuchukua tukupeleke kwa waganga ukatengenezewe dawa upone, maana hiyo dini yako umeombewa wala hujapona. Yule mama akasema hii haiombewi na mganga, kama inakufa inaifa na Yesu. Haleluya, haleluya. Yule mzee akasema she, na maneno mengine ya Kimasai nadhani alikuwa matusi. Akamuuliza tena akasema, hii mimi haipelekwi ya mganga, kama inakufa inaenda kwa Yesu. Wakaondoka wakamwacha yule mama, na kesho yake akamaliza maisha. Haleluya. Namba 2, siri ya ushindi ni kujitoa kiasi cha kufa. Unayatoa maisha yako kiasi cha kufa. Huwezi kurubuniwa. Wengine wanaachia maisha yao kwa kuogopa tu kuishi tu kwenye kazi. Tunaona unanyanyaswa, uwe ni mwanamume au mwanamke, unajiachia, unatoa hongo, unamsaliti Yesu, unamrudisha Yesu mara mbili msalabani. Ni heri upoteze kazi, usimame na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Toa maisha yako kiasi cha kufa. Ndio siri ya pili ya ushindi wa Esther.